Sasa nataka nipitie tu makabila yote ya Israeli, nifundishe mtoto mmoja baada ya mwingine. Ni watoto lakini hao ni makabila, na ndio walienda kumiliki ama kurithi ile nchi ambayo Ibrahimu alikuwa amepewa. Sasa ili urithi baraka za Ibrahimu lazima ujifahamu wewe unatokea kwenye kabila gani. Ndio maana unisikilize kwa makini sana nikifundisha kuanzia kwa Reuben mpaka kwa mtoto wa mwisho ambaye ni Benjamin, ili ujiangalie uone kwamba unafaa kuomba baraka ukiwa unalinganisha na mtoto yupi ama kabila gani la Israeli. Maana tumesoma kwenye kitabu cha Wagalatia 3:8 ya kwamba walio wa imani ndio watoto wa Ibrahimu. Sasa wewe umekuwa wa imani, na ili urithi baraka za Ibrahimu lazima ujifahamu nafasi yako ndio gani, ama umetokea kwenye kabila gani, ndio urithi hiyo nchi, ndio urithi baraka za Ibrahimu, lazima ujifahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo 49 nataka tusome kuanzia mstari wa kwanza pale. Maandiko yasema hivi: Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, sikilizeni Israeli baba yenu. Aha. Mstari wa tatu anasema hivi: Reuben u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umevuka mipaka kama maji. Basi usiwe mkuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Alikipandia kitanda changu. Yakobo baada ya kuwa amejua kwamba kuna baraka ambazo Ibrahimu alipewa, na zile baraka sasa anafaa sasa azidivide kitofauti tofauti, ili kila mtoto apate baraka zake. Maandiko yanasema ya kwamba aliwaita wanaye wote akawaambia, njooni niwatamkie ama niwaambie mambo yale ambayo yatawapata siku za mwisho. Ina maana kwamba Yakobo alikuwa tayari na uelewa wa kutosha ya kwamba watoto wake wote watakuja kuwa nani. Kwenye maisha yako unafaa kutafuta sana ukajua, huyu mtoto niliyemzaa nilimzaa ili awe nani? Maana usipojua kile ambacho kilimleta hapa duniani, huyo mtoto unaweza ukamsomesha ukamfanyia yote, lakini mwisho wa siku akakuwa mtu wa kawaida, mtu ambaye atapiga hatua kimaisha. Yakobo, jambo la kwanza, alihakikisha kujua kwamba watoto aliowazaa wanafaa kuchukua nafasi gani. Maana anawaambia kusanyikeni, niwaambie mambo yatakayowapata siku za mwisho. Ina maana alikuwa ameexamine maisha ya watoto wake, akaona kwamba hawa watoto kwenye siku za mwisho, kulingana na huyu vile ambavyo nimemlea, kulingana vile ambavyo nimeona huyu ana relate na wengine, kipawa chake kitakuwa ni hiki, atakuwa anaishi maisha ya kama huyu. Akawaambia, kusanyikeni nyote niwaambie mambo yatakayowapata siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni jukumu ya wazazi. Kabla hujamlaumu mtoto wako ya kwamba mtoto wako amekuwa ovyo, kabla hujaanza kumchukia mtoto fulani na ukampenda mwingine, ni vizuri ukajiuliza, je, huyu mtoto ulipozaliwa uliwekeza kujua yeye ni nani? Maana usipojua yeye ni nani, yeye mwenyewe ataishi maisha ya kupapasa, ataishi maisha ya kujitafuta, na ndio ajitafuta ajipate maisha, miaka itakuwa imeenda, na labda utakuwa unatarajia mafanikio kwake, na yale mafanikio yatapatikana hata wewe mwenyewe ukiwa umekufa, umefariki. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri sana ukamwangalia mtoto wako kwa jicho la kiroho, kwa jicho la kimwili na la kiroho, ukaona kwamba huyu mtoto Mungu alimleta kuwa mchungaji, huyu mtoto Mungu alimleta duniani ili akuwe kiongozi, huyu mtoto Mungu alimleta duniani ili kwamba akuwe mwanabiashara. Unafaa uangalie mtoto wako ndio upate kumfungua macho asije akachelewa na ajue mafanikio yake yanatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo anamuita mtoto wa kwanza, anamwambia hivi, ule mstari wa 3 kitabu cha Mwanzo 49 nasema hivi: Reuben huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Anapomwita Reuben anamwambia kitu cha kwanza, wewe Reuben, wewe ndio mzaliwa wangu wa kwanza. Kuna wale watu ambao naongelesha saa hii ambao kwenye familia ama kwenye kazi ambao unaifanya leo hii, wewe ndio umeanzisha hiyo kazi ukiwa wa kwanza, ama ile huduma unaifanya wewe ndio umeianza kwenye familia ya kwenu ukiwa wa kwanza. Wewe ndio ambaye mtu naongelesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Reuben, wewe ndio mzaliwa wa kwanza, umewapita wengine kwa ukuu, lakini pia kwa nguvu. Anapoongelea kuhusiana na ukuu na nguvu, Yakobo anaongelea kuhusiana na uwezo ambao Reuben alikuja hapa duniani akiwa nao wa kufanya mambo, lakini anaongelea kuhusiana na umri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia pamoja na kuwa umezaliwa ukiwa mkuu, ukazaliwa ukiwa na nguvu, hautakuwa mkuu. Lakini anamwambia kwamba umevuka mipaka kama maji. Anapomwambia umevuka mipaka kama maji, anaelezea uwezo ambao Reuben ako nao wa kuvuka vizuizi ambavyo shetani anamwekea mbele yake. Maana maji mahali ambapo yaliwahi kupita, kukinyesha tena, hata kama kuna kizuizi, atatafuta njia kupita hapo hapo. Anamwambia umepita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, lakini usiwe mkuu. Na anatoa sababu, Yakobo anamwambia pamoja na kuwa umepita wengine kwa ukuu na nguvu, umevuka mipaka kama maji. Sasa nataka nikuulize swali. Ule ukuu na zile nguvu ambazo Reuben alikuwa nazo alikuwa ametoa wapi? Ina maana alikuwa amezaliwa akiwa mkuu na akiwa ako na nguvu. Kuna watu ambao kwenye familia wanazaliwanga wakiwa na vipawa automatic. Huyu mtu akizaliwa, kuna vitu ambao zinaanza kujidhihirisha kwake. Akitembea hivi watu hawajasema kwamba huyu ni kiongozi, lakini akitembea hivi wanasema kiongozi. Huyu mtu anatembea hivi, lakini wakimwangalia wanasema huyu ni mchungaji. Huyu mtu akitembea hivi anatembea, lakini wanasema bila shaka huyu atakuwa ni mwalimu, huyu atakuwa ni profesa. I think umewahi kuona vitu kama hizo. Huyu mtu anatembea, hakuna mtu ambaye amesema yeye mwenyewe hajajisema kwamba yeye ni nani, lakini akitembea hivi unasema bila shaka huyu anayepita ni cheo, huyu anayepita ni kiongozi mkubwa sana. Kuna watu wameumbwa kwa namna hiyo, ya kwamba waliumbiwa ukuu kutoka mbinguni. Reuben pamoja na kuwa aliumbiwa akiwa mkuu kutoka mbinguni, maandiko yanasema ya kwamba Yakobo akasema hautakuwa mkuu kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba, cha, baba, eh, cha, eh, cha mke wangu ukakitia unajisi. Sasa nataka nielezee story kidogo hapo. Reuben ama niseme Yakobo alikuwa na wake wanne, na kati ya wake wake ambao walikuwa nao kuna wake ambao walikuwa na umri mdogo, na ujue Reuben ndio mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo akiwaangalia wale wake wa baba yake, wengine walikuwa ni watoto wadogo tu, walikuwa ni umri ambao wanatoshana, kwa sababu Reuben akizaliwa na mama yake tayari hao wengine walikuwa hawajaolewa, walikuwa ni wajakazi tu, walikuwa ni mabinti wadogo. Kwa hivyo ulikuwa ni umri wa Reuben. Reuben kwa sababu alikuwa na ukuu na alikuwa na nguvu, siku moja akampata mke mmoja wa Yakobo. Maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu alikuwa na umri mdogo, alikuwa na umri mdogo yule mke wa Yakobo, akawa ameingia naye kwenye kitanda cha baba yake na mengine akafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yakobo akakaa na zile vitu kwa muda mrefu sana, zikiwa zinamuumiza ndani ya moyo wake. Lakini wakati ule ambapo anapowaita watoto wake anawaambia, njooni niwabariki, niwaambie mambo yatakaowapata siku za mwisho, niwaambie maisha yenu vile yatakuwa kule mbele. Badala ya mbariki Reuben, alimuita Reuben. Maandiko yasema ya kwamba akamwambia, pamoja na kuwa wewe unaonekana kuwa mkuu, uko na nguvu, uko na uwezo wa kuvuka mipaka kama maji, lakini hautakuwa mkuu kwenye maisha yako. Kumbe kwenye maisha yako mzazi ako na uwezo mkubwa sana wa kukulaani ama kuachia laana kwenye maisha yako, ukajipata Mungu amekubariki sana, lakini zile baraka hazitaonekana tena kwa sababu ya vizuizi vya mzazi wako.